Mtazamaji wa Network TV, leo hii tuko hapa katika bandari ya Tanzania ambayo ipo jijini Dar es Salaam. Lengo na makusudio tumekuja katika uzinduzi ama kuja kushuhudia ni namna gani Mama Samia Suluhu Hassan alivyoupiga mwingi, na maana safari zake za kwenda nje zimeweza kuzaa matunda. Leo hii imeweza kuingia meli yenye magari mengi zaidi kwa lengo kuu, kwa maana kwamba sasa mamlaka ya bandari ama bandari sasa hivi nchi yetu tuseme kwa inaaminika kwa kiasi kikubwa sana, maana nchi mbalimbali zimekuwa zikipitisha mzigo wake hapa. Na hapa leo tutakuwa na waziri husika wa ujenzi, uchukuzi na ujenzi, Bwana Profesa Makame Mbarawa, ambaye tutaweza kumsikiliza ni kitu gani ambacho atatuambia kuhusiana na tukio hili ambalo linalofanyika hapa siku hii ya leo.
Gari 4041 zitashuka muda sio mfupi. Kwa vile Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana, na sisi tunakuhakikishia tu wasaidizi wako tutaendelea kupambana kuhakikisha kwamba bandari ya Dar es Salaam inakuwa kivutio vikubwa kwenye ukanda wetu huu. Viongozi wenzangu, pia naishukuru serikali yetu imetengeneza sera nzuri, matokeo yake tuko hapa, na kila inapotakiwa kubadilisha utaratibu serikali inafanya hivyo. Mheshimiwa Rais, kama alivyosema wenzangu juzi, alitoa maelekezo kwamba badala ya magari sasa kukaguliwa hapa, magari yote yakaguliwe nje ya nchi. Sababu leo unaona magari yamejaa kila pahala. Tukiendelea na utaratibu huu tutashindwa kuendelea kuingiza meli kubwa. Bandari si sehemu ya kuhifadhia magari au bandari si sehemu ya kuhifadhia mizigo. Hapa inatakiwa mizigo ije halafu iondoke. Ninaamini kwa utaratibu huu ambao Mheshimiwa Rais alituelekeza na kazi imeanza kufanyika, magari yatapokaguliwa huko huko Japan, yatapokaguliwa huko Singapore, yatapokaguliwa huko Dubai, hapa hakutokuwa na magari. Magari yanatoka kwenye meli yanapelekwa maeneo mengine, halafu kazi inaendelea. Sasa sisi kama tuliopewa dhamana tuna mambo ya msingi ya kufanya. Kwanza kabisa kufanya ufanisi mkubwa wa kuhakikisha kwamba mizigo tunateremsha kwa haraka sana. Kama ilikuwa gari hili linafanya au linakaa, meli hii inakaa hapa pengine kwa siku mbili, sasa tufanye meli hii ikae hapa siku moja. Tukifanya hivyo, sifa ya bandari yetu itakuwa kubwa, na kila mmoja wetu au na kila watu mbalimbali kutoka nchi za nje watatamani sana waendelee kutumia bandari ya Dar es Salaam. Lakini baada ya uboreshaji mkubwa ambapo serikali yetu imetumia takriban shilingi trilioni 1 kwanza kujenga basi hii namba 0 Ororo bus ambayo zamani ilikuwa haikuwepo. Hapa tulipo hapa ilikuwa ni sehemu ya maji. Leo tumejenga bandari hii, matokeo yake tunayaona. Na tumefanya ukarabati vile vile wa bandari gati namba 1 mpaka gati namba 7. Lakini matokeo makubwa yamepatikana kwenye bandari hii au gati hii ya magari. Kwa hivyo nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuhakikisha kwamba gati hii imejengwa vizuri na leo imekamilika na matunda makubwa tunayaona. Leo tunaandika historia. Kama nilivyosema, zamani ilikuwa meli zinazoingia hapa ina uwezo wa kubeba magari 500, 600, 700. Leo meli hii kubwa ina uwezo wa kubeba au imebeba magari 4041. Hii ni historia kwenye bandari ya Dar es Salaam. Ninaamini msongamano ule wa meli nje utapungua sana, na hii inawezekana. TPA mnafanya vizuri, najua na TICS mnajisukuma sukuma, lakini naomba tuendelee vizuri. La mwisho, makontena yote ambayo yanakaa bandarini kwa muda mrefu au yalikaa bandarini kwa muda mrefu, ninaomba sana tuyatoe. Hapa sio sehemu ya kuhifadhia makontena. Hii ni sehemu ya kuteremshia makontena. Makontena yanatoka, mzigo unatoka hapa, lakini baadaye unapelekwa pengine kwenye maeneo mengine. Otherwise tukiacha hivi, ukienda kule TICS yamejaa makontena kila pahala yamejaa. Ninashukuru sana TPA na TICS mmeanza utaratibu huo wa kuhamisha makontena kutoka hapa kuyapeleka Ubungo. Naomba tuendelee kufanya hivyo. La mwisho, nilisema la mwisho, lakini la mwisho, magari yamejaa.
Sasa tufikirie utaratibu wa baadhi ya magari tuyapeleke kwenye ICDs. Vinginevyo tuking'ang'ania hapa bandarini tutakuwa hatuna kwa kwenda. Eric, naomba ulisimamie hili. ICD za magari zianze kufanya kazi mara moja. Vinginevyo tukienda hivi tutashindwa kuwahudumia wateja wetu. Kwa hivyo Eric, lisimamie hili. ICD zote ambazo zimefuata utaratibu tuhakikishe tumezifungua na magari yaende ICD, hapa kuwe hakuna gari hata moja. Naamini tukifanya hivyo meli nyingi zitakuja hapa na tutaweza kufaidika bandari yetu ya Dar es Salaam vizuri zaidi kuliko ilivyo hivi sasa.
Nilikuwa naomba nitoe shukrani kubwa sana kwa serikali ya awamu ya sita. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais sana. Katika hii hesabu niliyokuambia ya magari 8384 yote yatakaa hapa, na mnaona hii yadi yetu inaweza kubeba magari 6000 mpaka 8000. Lakini kama tulivyokupa taarifa pale, wiki ijayo tunategemea tena meli nyingine mbili za magari ambazo zitarange kutoka 1500 mpaka 750 kwa kila meli moja. Kwa hiyo tunaweza kuwa na magari 2000 mengine wiki ijayo.
Kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Amos Gabriel Makalla, nipende kutumia fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha na kutupa uhai wa kuweza kukutana leo hii, lakini pili kuwashukuru kwa mwaliko wa kuweza kushiriki kwenye tukio hili la kihistoria. Na niseme tu haya, tumekuja hapa kushuhudia matunda ya maboresho ambayo yamefanywa na yanayoendelea kufanywa chini ya uongozi wa serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa mwaliko. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, mafanikio haya yanatokana na uongozi wenu uliotukuka. Hivyo tunatumia fursa hii kuwapongeza sana kwa mafanikio haya, na sisi kama uongozi wa mkoa wa wilaya tunaendelea kuahidi ushirikiano. Tumekuwa tukishirikiana katika mambo mengi, kwa hiyo tunaendelea kuahidi ushirikiano. Tutaendelea kushirikiana pale mtakapohitaji kushiriki kwenye matukio, lakini kutatua changamoto mbalimbali, kwa sababu shehena hizi, kwa mfano magari haya 4041 yakitoka hapa yanaingia mtaani ambako sisi tuko na wananchi. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana katika kuhakikisha usalama na smooth running ya shehena hizi kuelekea mahali ambazo inapaswa kuelekea.
Kwamba Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kuupiga mwingi kwa maana kitu ambacho anachokifanya hakijawahi kutokea, kwamba meli iliyoingia imeweza kuingiza mzigo mkubwa zaidi ambapo hata mataifa ya karibu ama ya jirani yanategemea kupitia hapa Tanzania. Kikubwa tumpe mkono ama tumpe moyo Mama Samia Suluhu Hassan kwa aendelee kupambana na aendelee kushika kasi asicho.